Nani?
Ni Kimani, tulikuwa tumepanga hadi jana ukuje saa 5, sasa ni saa ngapi?
Kuna mahali tulikuwa tunapanga.
Eh, si tulikuwa tunaona ile deal fulani nilikuwa nakwambia nitakulipa 5K.
Oh, ai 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 ai, hata nilisahau man. Eh,
Hebu harakisha manze, kuja unichukue hapo kwa apartment yangu.
Sawa sawa. Ati uko?
Hapo kwa apartments, unajua mahali naishi hapo kwa apartment zangu.
Eh,
Sawa, teke.
dakika 5 iishi.
Hey, ndugu. Habari, aki wewe ni kama hadi umetumwa na Maulana. Juu mimi hata ile kuteseka niliko nimetesekea hii barabara nikishindwa. Woi Mungu wangu ninaenda kupoteza kazi juu ya kupigwa na gidhaa. Kidogo kidogo ndio wewe huyu. Mungu akubariki.
Hiyo ndio sababu inafanya usimame kwa barabara hivi na ukigongwa. Ukigongwa tuseme tu kwa mfano saa hii umegongwa, tuseme tu kibahati mbaya ndio huyo wewe pu chini.
Wacha hiyo bahati mbaya isikuwe na hiyo mfano isikuwe juu sijagongwa, eh? Wacha tuende straight to the business, ndio? Woi tafadhali, mimi unajua venye unaniona hivi saa hii. Mimi ni mtu mchelele, mimi nimechelewa sana. Na nilikuwa nataka tafadhali.
Sasa ukaona
Mimi nibebe tu unifikishe town tafadhali. Kuna kazi nimeitiwa huko na ni kazi nimetafuta for a very long time. Imagine kutoka nimalize high school for the last 3 years nimekuwa nikiapply hiyo kazi. Sasa ilibidi hata tupeane hongo ndio niweze kuingia.
Unajua hata uongee hapa siku mzima sikubebi. Unajua hiyo ni kama kufanya nini? Eh?
Hapana ndugu yangu, ngoja ngoja kwanza nimalize kujiongea.
Sikiza.
Unajua kitu hata nimefanya nichelewe ni eti ng'ombe yetu ilikuwa imezaa. Sasa nilikuwa nimeikalisha isikule dhigira. Unajua sasa ikikula dhigira hapo sasa maziwa, unaona? Sasa fanya aje ndugu yangu, eh? Ndio tu save muda na pia wewe nikusavie muda wako. Nipeleke tu hapo town tafadhali. Utanilipisha pesa ngapi?
Unajua naweza kuitisha pesa hapa saa hii usituke.
Eh.
Kuna
Mimi usikii niko ready kutoa hiyo pesa.
Sikiza nikwambie.
Mi as long as nimefika on time.
Sikiza na mimi nikwambie, mimi ukiniangalia hivi nakaa mtu wa kawaida design. Nilikuwa nazunguka tu brrrr, nipatane na mtu ako na mashida zake niamue kuzibeba. Unajua hiyo ni kubeba shida za mtu. Unajua kila mtu anapeagwa mashida zake. Na mimi saa hiyo nikikubeba saa hiyo ni kukubebea mashida zako.
Hapana, si hivyo ndugu yangu.
Na Mungu anaweza kaa hivi aone, oh, sasa wewe umeanza hata kubeba mashida za wenyewe. Kwa hivyo wewe ni kama wewe zako umejiweza nazo, eh? Si ndio? Kichapo.
Hapana, unajua sababu Mungu amekubariki na hii pikipiki ndio uweze kusaidia wenye hawana. Unaona? Lakini mimi nitakulipa. Unanilipisha pesa ngapi ndugu yangu?
Kalia hiyo pesa yako upande nayo uende nayo.
Ati?
Ukalia hiyo pesa yako ubebe ikubebe.
Ai, unibebi?
Ah, hapana.
Cheki bro, ona ni kazi naenda kupoteza ndugu yangu.
Unaona hata unafanya pikipiki imeanza kukua na megadho, unaona haigurumi.
Ni wewe hujawasha hapa. Unaona hata nimekuambilia.
Naona bado haigurumi.
Nasikia imeguruma. Unanilipisha pesa ngapi?
Wewe nimekwambia ukalie hiyo pesa yako ikubebe. Mimi unaona nikiwa mtu wa kawaida kuna mtu ninaendea na ni mtu wa pesa mingi.
Ah, najua pengine ni hasira uko nayo lakini ndugu yangu mimi kwanza tuliza akili tafadhali.
Pesa nono.
Hii ni pesa mimi nakupatia tu for free.
Ndio nimekwambia ukalie hiyo pesa yako ikubebe. Mimi niko on. Mrembo. Eh? Mbona mrembo kama wewe unatembea kwa hii jua kali hivyo? Kwani hiyo usikii ikikuaffect?
Ah, niko sawa.
Eh?
Niko sawa.
Hapana, hufai kukua sawa. Unakuwa aje sawa na mimi siko sawa kama wewe yuko sawa? Eh? Hapana, you are not supposed to be doing this. Ama unatembea hii kwa hii jua hivi ndio maana uko hot, ndio maana umeiva. Kama hiyo ndio siri.
Ah, hapana, mi naenda pale tu. Niko sawa.
Ah, si naweza kubeba nikufikisha hivyo. Usikuwe na wasiwasi. Mimi hata sikuitishi kitu yoyote.
Na si mbali, ni pale naweza tembea bado.
Hey, hapo hivyo naweza kupunguzia hiyo distance ya hapo hivyo kuchomeka, najua nikube. Wewe usisikie ukiwa na shida yoyote na kubeba tu bure.
Eh, Ni sawa basi kama umeinsist.
Kalia tuende. Ati umesema kwenyu ni wapi?
Pale mbele kwa kona.
Ai, na mbona sijawahi kuona hizi mtaa mtaa? Kalia, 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 usikuwe na wasiwasi, siwezi kuangusha. I cannot fail you. Eh? Sasa unajua ama unajua kuride?
Ndugu. Ah, umeanza kubeba?
Aya, hujafika?
Ah, hapana.
Eh.
Naweza nikalie?
Hapana, unakalia aje sasa na niko na customer.
Eh?
Niko na customer huyu kwanza hata amewekelea 10,000.
Hai.
Eh, awe kuja kujaga tu.
Odo wa nyumba.
Hey, nyumba ileko.
Goodbye.
Hmm?
Ni hapa.
Oh, ni hapo.
Mm.
Eh? Tena tena. Ai.
Wewe sasa enda, si tutaongea baadaye.
Yeah, hapana, fanya hivyo 07, ona.
Wewe enda wewe.
0.
Anaenda, hebu rudi hapo. Eh? Chana mpotovu. Eh? So ni huyu?
Ni huyu.
Mimi ndio nimemleta.
Oh, so ni wewe ulimchukua kutoka 12 December, umeona sasa umrudishe leo January 10.
Disemba hapana, mimi huyu si hata si nimemu nini.
Ni yeye alikuwa ameniambia atanirudisha after kesha, akakataa akanifungia kwake.
Wewe, mimi huyu simjui, mimi nimemuonea hapa, hata nimemtoa na hapa hivi nikampea lift. Hata sijamlipisha kitu yoyote, muulize usikie.
Na si alikuwa amenileta nikujie nguo juu alikuwa ameniambia nisipokujia nguo atanichapa.
Mimi
Haya, wewe ndio unachapa wasichana wa watu kijana.
guy, mimi mzee can sit can die, hata naweza weka nini hapa ni hape eh?
Eh? Hakuna cha kuweka. Ngoja nikuonyeshe. Wewe kwanza umekula bahati sana. Wacha niite wewe Anthony yako hapa, yule brother yako mkubwa, wacha nimuite mdini na wewe. Anto!
Mimi sikiza mzee, wachana na Anthony.
Kuja, kuja kiasi.
Ona mimi huyu simjui huyu.
We, eti utatulia kijana. Tulia. Anto!
Yeah.
Hii ni special case hii hapa. Hebu kuja ushughulikie hii mambo. Mimi imenishinda.
Oh, rada.
Kuliletwa mojinga.
Hebu akuelezee huyu.
Eh?
Ni nini?
Sasa wewe hebu ongea ama nikuje hapo. Sikiza huyu.
Sasa ile siku tulienda kesha.
Kaa hapo, ndio uenda wapi?
Eh?
Eh.
Sasa unaona ile siku nilikuwa nimeenda kesha, alinikujia akaniambia atanirudisha asubuhi.
Eh.
Asubuhi kufika akanifungia kwa nyumba.
Guy, mimi labda unasema mtu mwingine tunafanana.
Si ulinikujia na hii bodaboda.
Si mimi, huyu msichana anawadanganya, mimi simjui huyu, nimemtoa hapa.
Umjui aje unamfikisha hapa? Sasa wewe ndio umekuwa mtatu huku.
Nimemtoa hapa.
Umekosea njia,
Eh?
Wewe umekuwa mtatu.
umekosa.
Habari zenu?
Hata uliza huyu, uliza huyu.
Mko salama?
Hakuna unataka kwenda wapi?
Tulia, unaulizwa nini?
Kaa vizuri hapa.
We.
Mko salama?
Kaa vizuri. Eh, sisi tuko viti.
Ah, huyu mmemshika finally.
So ni eti anafanyanga hivyo.
Ah, huyu amekuwa akisambaratisha wasichana huku.
Guy wewe, ona.
Ya amesema.
Hata si mara moja ama mbili.
Hapana, si hivyo, sikiza, sikiza nani huyu, sikiza.
Alafu anafanyanga wasichana hivyo wa shule kwanza.
Wewe nyamaza. Nyamaza. Wa shule. Hey.
Hai.
Alafu akishikwa anajifanya ati mwenda wazimu, ati ni kitu kinamshikanga na ni kujifanya.
Eh.
Ni rafiki yangu na namwambiaga hasikiangi.
Oh.
So hata kagi story zangu ati juu namwambia hivyo.
We. Unyamaze.
Guy, oi.
Unaona hata huyu akimchukua nilimwambia si wachana na huyo, na unaona ni kasichana kazuri,
Haya.
Eh.
unataka kukaharibu. Hakusikia.
Oh, eh.
Na nikamwambia hako kasichana katafanya uone shida, hakusikia.
Okay.
We, nani
Okay.
Hata si mara moja amepelekwa jela, lakini juu kwao wako na pesa anatolewa.
Eh. Oh.
waambie ukweli, wewe ni hii ni uniform.
Hivyo. Kweli. Kusikia hiyo anaona juu wazazi wako na pesa, sasa ana take hiyo advantage, anatumia pesa za wazazi vibaya.
Hai.
Huyu.
Hivyo.
Wewe waambie ukweli bana, wewe ni
Sawa.
Hiyo mambo.
Unajaribu kuongea nini?
Kama nini utashikwa.
Unajaribu kuongea nini?
wewe ni uniform na ni ya shule.
Wewe kazi yako ni kupea wazazi kazi. Hakuna mtu anaweza kupumzika na amani.
Ona we, sikiza.
Unaona huyu ukose kumshika vizuri, eh?
Eh? Eh, eh.
Aende jela aachiliwe tena.
Eh.
Next atakujia msichana wako yule mdogo.
Niko na yeye.
Aya, huyu akona huyu.
Niko na yeye. Niko na yeye.
Akona nguvu ya serikali.
Huyu ni mimi na yeye. Unaona kijana mimi? Eh? Eh? Unaona sasa ukitoka pale, eh? Unajua kitu inaitwa discipline. Hiyo utakuwa nayo. We, pindua hiyo nduthi hapa.
We, msichana si waambie ukweli.
Unajaribu nini unajaribu kuongea hapa? We, pindua hiyo nduthi twende. Na wewe panda hapa twende.
Si waambie ukweli msichana mimi.
Nini unajaribu kuongea?
Hii kesi chukua wewe, nimekuachia.
Bado unasikia unaweza ongea tena?
Hapana ni.
Unaweza ongea?
Ah.
Utapindua nduthi. Pindua. Kama unakuanga na mbio ukimbie. Haraka saa hii.
Haigurumi.
Acha.
Eh, inaguruma, inaguruma.
Ya. Si uharakishe. Penye ulimkujianga hapa. Nini unajifanya hapa hujui? Pindua hiyo kitu haraka.
Wacha kuharibu masaa hapa. Jana mbona ni kama unataka kufanya vile nakwambia?
Eh?
Mbona ni kama unataka toka upindue nduthi. No. Sitoke. Sukuma pindua. Jinga.
Wacha waambie, sawa sawa nasukuma.
Pindua peke yako.
Lakini mzee waambie ukweli, mimi hata si mimi huyu msichana hata nimemuona leo.
Pindua hiyo kitu twende. Wacha story mingi na tusianze kusumbuania hapa. Unasikia?
Sawa sawa, eh.
Pindua kitu twende. Bwana wewe panda hapa mzee.
Wewe shughulikie hiyo mambo wewe.
Hii ni mimi na wewe enda utulie hapa kwa nini?
Mimi hadi nimezeeka mimi.
Enda utulie hapa. Panda hapa wewe. Utaenda kuelezea huko vizuri. Panda huko.
Wewe msichana unajua wewe unaenda kwa shetani wewe.
Uongelee, unaona ni kama kuna changes huku. Unaona huyu msichana kuna changes. Unaona?
Tutafanya kila kitu hadi mipimo.
Enda mfanye kila kitu.
Kalia hapo twende. Sasa umetufanyia kazi rahisi sana. Sasa juu mko na pesa unafikiri utakuwa unafanya vile unataka.
Hiyo ni wewe utalea kijana.
Twende.
Eh.
Twende.
Hiyo ni wewe utalea.
Viewers, I apologize. I'm continue.
Mimi wafanye hata huyu.
Goodbye.